Kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba Haji Manara kuna siku atakuja kuwanyea, atakuja kuwanyea
Lete maiki Bato, Bato lete. Unauliza swali refu kama unaandika ese.
atakuja kuwanyea wananchi, mambo yakaonekana vile vile.
Lete.
Nikasema
Lete. Lete maiki. Una swali refu namna hiyo.
swali limeshaeleweka tayari.
Sikiliza. Sisi tuna uelewa mkubwa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Juzi alichokisema afisa habari wa klabu ya Simba kilikuwa kina maana. Nyinyi wanahabari mlikuwa mashuhuda mkutano wa Simba na nini uliofanyika stesheni. Meneja habari wa Simba anasema Yanga wakae makini, sisi tuna majasusi ndani ya timu yao.
Ndani ya Yanga
Kasema kusema.
kasema
Kuna mwanahabari anabisha kwa Ahmed Ally kusema hizi taarifa.
majasusi
Sisi Simba wana majasusi wamewapandikiza ndani, na naombe sana viongozi wa Yanga hii kauli wakaifanyie kazi.
ya Yanga
Hii kauli wakaifanyie
kazi.
Ahmed Ally sio mwenda wazimu. Na naamini Ahmed Ally ametumwa na uongozi wake kuja kusema hili jambo. Lakini mimi najua kwamba ndani ya klabu ya Yanga kuna majasusi. Mmoja akiwepo mzee nani? Haji Manara. Lakini wa pili yupo. Naombeni muda wenu wanahabari, ifikie wakati nije niwataje hao wawili waliobaki.
Watakusema kwamba Manara ni kirusi ambacho kimetumwa ndani ya Yanga kwa ajili ya kuisoma na kuichunguza Yanga Africans.
Manara ni jasusi
Kama alivyosema msemaji la Simba sasa.
kama alivyosema msemaji wa nani wa Simba. Na sio Manara tu, wapo wengi. Kuna wengine walishawahi kufanya kazi wakiwa na Clouds FM, sasa hivi wako Yanga Sport Club. Na wao tulijua na tunafahamu ni washirika na mashabiki wazuri na wanachama wazuri wa Simba Sport Club. Na kuna wengine walifanya kazi Mpenja, leo wako wapi? Sisi tunajua wale ni Simba.
Kina Priva.
Wewe umewataja wewe hapa.
Sasa ndio watakosema kwa yanayozungumzwa, kuna mengine yalikuwa yanazungumzwa kwamba bwana huyu ni Simba, huyu ni Simba, lakini amekuja Yanga kwa sababu ya kazi.
Mimi sikutaja mtu. Bato, mimi sikutaja mtu. Nimesema mmoja alikuwa ni mfanyakazi wa Clouds FM
Si ndio Priva?
na mwingine alikuwa anafanya kazi Mpenja.
Alwatani.
Wewe umesema.
Ndio kaenda Yanga.
Wewe umesema Bato, usitake kunigombanisha.
Kwani alotokea Mpenja kwenda
Hayo mambo umesema wewe. Sisi tunasema virusi tunavijua, mamluki tunawajua na majasusi tunawajua.
Sasa mbona mlimpokea Haji kipindi kile anatoka Simba, anawapopoa viongozi wa Simba wakina Mo Dewji, wakina Barbara Gonzalez? Wana Yanga mlikuwa mnashangilia kwelikweli na kuona kweli hapa ndio penyewe hapa kukandamiza msumari. Leo hii ngoma inawajia nyie, mnaanza kumuona Manara sie. Sasa kwa nini mlimpokea wakati mlikuwa mna wasiwasi kwamba hichi ni kirusi au jasusi?
Hata katika familia baba anazaa watoto 10, lakini wanafanyaje? Wanatofautiana mitazamo. Ndani ya Ihefu kuna mitazamo tofauti, ndani ya Azam kuna mitazamo tofauti, na ndani ya Simba kuna mitazamo, lakini ndani ya Yanga pia kuna mashabiki wenye mitazamo.
Tofauti. Tofauti.
Unanielewa? Kwa hiyo kuna watu waliamini Manara ni Yanga, lakini mimi naamini Manara ni miongoni mwa jasusi ambao wametumwa na tajiri Mo kuja kutupeleleza, kuja kutuharibu sisi kama wana Yanga. Juzi kenda umeona alivyomkashifu rais wa Yanga.
Kumbe
Juzi umeona alivyomkashifu rais wa Yanga.
kamkashifu eh? Kumbe zile ni kashfa.
Sisi kama wana Yanga kwetu ni kashfa.
Kipindi kile wakati anaongea na Mo Dewji kwa sio kashfa zile. Anamwambia Mo Dewji, kwa mengi kwa anamtupia Mo, mkono una sawa lakini.
Kazi ya kijasusi ni ngumu sana. Yaani kama ni mwanamke yuko tayari umpe ujauzito, lakini akamilishe nini? Mission yake.
Kwa hiyo alikuwa anaongea vyote kwa sababu ya kukamilisha mission yake ndani ya.
Amekamilisha.
Lakini aliwasaidia misimu mingapi kwa misimu mitatu ubingwa ndani ya Yanga.
Amekamilisha. Haja tusaidia bwana, sisi tumesaidiwa na Engineer Hersi kutuletea wachezaji bora.
Sio kama zile heka heka zake za kuwatupia madongo pia zilikuwa zinawapa amani ndani ya Yanga.
Huko mwanzo sisi kwa tunachukua ubingwa bila kelele, bila madongo kupiga nyumba ya pili. Na ndio maana nikasema si mimi naamini Manara ni miongoni mwa jasusi waliopandikizwa na nani? Na Simba Sport Club ndani ya klabu ya Yanga.
Naamini kafanikiwa. Mpaka ndio maana Yanga mambo yanaanza kuwa ndivyo sivyo.
Sisi kufungwa goli 2 ni sherehe kwa Simba. Sisi kufungwa mechi 2 ni fahari kwa Simba na ni furaha kwa nani?
Na ndio maana wana Simba wanasema ndani ya klabu ya Yanga wamepandikiza majasusi. Muda utoshi. Kuna siku nitakuja kuwatajia kwa majina ya watu niliosema.
Ambao wamepandikizwa pale Yanga sasa. Kumbe kuna mengi yatalipuka ya Dosa.
Sio kuna mengi ataripuka, sema kuna mengi nitayaripua.
Kima nyingi kwa unasemaga yule Manara yule, Dosa wewe mtabiri nini wewe?
Bahati mbaya mimi siko sana kwenye hizo engo. Engo zetu sisi dakika 90. Lakini hili jambo mimi limeniuma.
Anakwambia
Haiwezekani mtu atoke Simba aje kutumia pesa za wananchi. Wewe unajua Manara analipwa shilingi ngapi?
Anakwambia analipwa mshahara mkubwa kuliko mtu yoyote ndani ya
Wewe unajua wale ambao niliwataja kwa taasisi zao wanalipwa shilingi ngapi? Bado tuna uchungu. Waambie wale majasusi wenyewe wameamka.
Anakwambia analipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote na kiongozi yoyote ndani ya Yanga na tajiri GSM. Haji huyo.
Bato mimi nikushukuru sana.
Bwana Gamondi, Gamondi ana shida, maana anakuambia kwamba amemnunia Gamondi. Yaani Gamondi alimshtumu Haji Sunday Manara kwamba amemposti na kusema yani kama kamdhihaki hivi kwenye mtandao wa kijamii. Akasema kwamba mambo kumbe ni mazito. Hivi uliona posti ya Manara kumkandia Gamondi? Mwananchi labda mimi sijaiona, labda wewe mwananchi uliona posti ya Manara kumkandia Gamondi kama ambavyo Manara amezungumza juzi kwamba kocha wao yule, kocha gani yule?
Itoshe kuelewa kwamba ndani ya Yanga kuna majasusi. Sio mimi.
Ila la kocha kwanza. Wewe uliona posti ya Haji?
Sikiliza. Manara ni jasusi, Gamondi kumkataa Manara ni sawa.
Sasa wewe uliona posti ya Manara kumkataa Gamondi? Yaani kumsema
Mimi sina ngoja basi. Mimi bahati mbaya situmii simu kubwa.
Lakini hizo stories ungezipata habari. Au mnamsingizia wananchi?
Mimi kwa bahati mbaya sina timu kubwa, sina simu kubwa.
Au mmemchoka Haji wa watu? Au
Kwa hiyo sijui hizo taarifa.
mmemchoka Haji wa watu?
Hizo taarifa inasemekana tangu mechi ya ngao ya nini? Tangu mechi ya nini ya siku ya mwananchi.
Hamumtaki kijana wa
Kwa hiyo labda nikazipeleleze kisha ndio kuletea faili zima.
Neno moja kwa wananchi Young Africans kwa kile ambacho mnakiona baada ya Haji kuzungumza maneno yale. Wewe unaungana na Haji, unaungana na wananchi wenzako? Labda una chochote cha kumzungumzia? Unaungana upande gani Dosa?
Haji anapaswa kutuomba radhi.
Wananchi au rais wa Yanga?
Haji anapaswa kutuomba radhi sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, lakini Haji anatakiwa kwenda mbali zaidi, kwenda kumwomba radhi rais wa klabu yetu pendwa Engineer Hersi Said.
Yes, hivi.
Hersi amefanya mambo makubwa sana ndani ya klabu yetu. Siamini hakuna binadamu mwenye mafanikio makubwa kwenye nyanja za football kama Engineer Hersi kwa mambo aliyofanya ndani ya klabu ya Yanga. Mungu ampe nguvu sana. Na Mungu ampe ujasiri wa kutuendelea kututendea haki mambo ambayo tunayafurahia.
Bana Dosi, shukrani. Mwananchi Dosi wa Yanga nilikuwa nikizungumza naye. Bwana Dosi, hivi simu ile ulipata simu au bado?
Ninunulie. Ninunulie.
Una watu wako wanakutazama hapa kupitia Battle TV, au sio? Kuna mashabiki wa Simba ambao wanakukubali sana Dosi. Kuna mashabiki wa Yanga ambao wasipomsikia Dosi wanaona siku haijaenda vizuri. Hao tunaweza tukaongea nao kwa sababu Dosi wewe ni mtu una watu wengi sana. Watu wanakukubali sana. Tunaweza tukaongea nao kitu. Dosi bwana simu yake imefanyaje? Imezingua, au sio?
Bato bwana wewe.
So wewe Bato. Dosi wewe ni mtu wa watu. Umeona, nadhani kuna watu wanakupenda sana. Wako Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jamani, Dosi simu yake imezingua. Kwa yote ambaye anaweza akaguswa na Dosi, amwezeshe aweze kupata tambo jipya.
Waambie niko tayari kupokea.
Uko tayari kupokea?
Basi.
Wao utajie basi hata namba ya benki.
Sina namba ya benki.
Una namba ya benki sasa watatuma kwenye nini?
Wape namba simu.
Namba ya simu. Hawatajie namba ya simu yako, mimi sitaki lawama.
Wewe baada kuweka iandike pale chini.
Niandike chini. Mwisho pa namba ya Dosi. Shukrani.
Asante.
Inapokea miamala lakini.
Haina shida.
Moja kati ya stori kubwa ambayo pia ilichukua nafasi kubwa ya kuzungumzwa Dosa ni Haji Sunday Manara Bugatti ambaye juzi aliamua kama kujilipua hivi. Kuna vitu alikuwa anajizungumza, akasema kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba Haji Manara kuna siku atakuja kuwanyea, atakuja kuwanyea kwa
Lete maiki Bato, Bato lete. Unauliza swali refu kama unaandika ese.
atakuja kuwanyea wananchi.
Lete.
Mambo yakaonekana vile vile. Akasema
Lete. Lete maiki. Una swali refu namna hiyo.
Swali limeshaeleweka tayari.
Sikiliza. Sisi tuna uelewa mkubwa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Juzi alichokisema afisa habari wa klabu ya Simba kilikuwa kina maana. Nyinyi wanahabari.